Napenda kuishajiisha chuo kikuu chetu kiendelee kufanya tafiti, tafiti zenye tija. Nimefurahi sana kipindi hichi cha miaka 3 cha uongozi wangu. Ilikuwa ni bahati nzuri sana kwamba tofauti wakati wa kikoloni, sasa tumechangamka kufanya tafiti, tena tafiti zenye manufaa kwa sisi na jamii yetu. Utamaduni huu muendeleze. Nimefurahi sana katika taarifa niliyoletewa kwamba tafiti zimeongezeka, miradi ya maendeleo ya utafiti imeongezeka, na wachangiaji wa huduma za utafiti kwetu nao pia imeongezeka. Hivi sasa hali ni nzuri sana, lakini hali hii natoa wito iendelee, iwe nzuri zaidi huko tunakokwenda.
Jumla ya shilingi bilioni 5.8 zinahitajika ili kukamilisha ujenzi wa hosteli hizo za kisasa, state of the art. Na hivyo tunawahamasisha wadau wetu wakiwemo wahitimu hawa pamoja na wageni waalikwa kuchangia kupitia namba hiyo na kuwa mabalozi wa kuisemea harambee hii kwa ndugu jamaa na marafiki zao. Mtu yeyote anaweza kuchanga kiasi chochote kupitia namba ya malipo kwa mitandao ya simu na benki zote, na kwa kufanya hivyo mtakuwa mmelitendea haki taifa kwa kuwa wazalendo hali ya juu, na mtaingia katika historia nzuri ya Chuo Kikuu Mzumbe kwa kushiriki ujenzi huo, kumsaidia mtoto wa kike kusoma katika mazingira salama na kuondoa kabisa adha ya malazi kwa wanafunzi wa kike wanaosoma ndaki ya Mbeya. Utaratibu wa kukusanya rasilimali nyinginezo zisizo fedha ikiwemo vifaa vya ujenzi unaendelea kuandaliwa na utatangazwa hapo baadaye. Mheshimiwa Mkuu,
Ninapenda kuwaasa wahitimu wetu leo ambao wanahitimu na kupata shahada mbalimbali kwamba mmesikia kwamba huko nje kwenye soko la ajira, ajira ni ngumu, ni adimu. Wachache wetu wanaweza kupata kazi, lakini hata wale waliopata kazi, kukua kwetu na kuongezeka kwetu kunategemeana na uadilifu wetu. Ukiwa mwadilifu, ukafanya kazi yako kwa bidii, ukafanya kazi yako kwa uaminifu, hata kama malipo yake ni madogo kwa kipindi hicho, nafasi nyingine zikipatikana za juu, watalitaja jina lako, watasema kijana X ni mwadilifu sana, huyu anafanya kazi kwa bidii na huwa sio mlalamishi. Kwa hiyo mpeni nafasi hiyo. Nasaha zangu za leo, nendeni mkafanye kazi kwa bidii na kwa uadilifu. Acha wakuone kuwa ni mjinga kama yule kijana X alivyoonekana mjinga kwa sababu alikuwa hana mti. Lakini kuna siku moja jina lako litatajwa na kupendekezwa mahali fulani kwa sababu ulikuwa mwadilifu katika nafasi uliyokuwa nayo.
Jinsi nilivyojipanga kwenda kuwatumikia wananchi ni kwamba kile ambacho nimekipata kutoka darasani ina maana naenda kukipractice, yani kwa vitendo sasa. Ina maana kama ilikuwa inatokea shida yoyote kwenye kitengo cha uhasibu, naenda kuweka yani solution kila kitu. Nakamilisha kila kitu kwenye kitengo cha uhasibu.